Kuanzia mwishoni mwa juma na mapema hii leo asubuhi, nauli inayotozwa na Uber imekuwa ni ghali mno. Ukiangalia hapa hivi sasa, nauli inayotozwa ni mara mbili zaidi ya nauli ya kawaida, na hii ni kutokana na uamuzi wa madereva hawa kufanya mgomo baridi, na hii leo wameandamana katika mitaa wakitaka kampuni hii ya Uber ibatilishe uamuzi huo wa kupunguza nauli inayotozwa kwa asilimia 35. Wanasema kwamba bei hiyo au nauli ambayo Uber imetangaza haitawafaa kabisa ikilinganishwa na bei ya mafuta na vile vile kuweka magari yao katika nafasi nzuri ya kazi.
Baada ya mgomo saa hii, hatua yenye tunachukua ni kushikana pamoja, tuende sote mahali tumepewa mahali ya kuongea na other platforms, na tuko na deal on the table ya kuongea hii maneno, na hao wametupatia on our terms which ziko 15% and 55 shillings, na tuko ready kuongea nao na tuko ready kufanya kazi nao.
Lakini akizungumza na BBC kwa njia ya simu, meneja mkuu wa kikanda wa Uber amesema madereva kadhaa walihusishwa katika uamuzi huo na kwamba maandamano ya leo hayatakuwa na athari yoyote kwa biashara hiyo. Mapema mwaka huu baadhi ya madereva wa Uber walivamiwa na magari yao kuchomwa hapa jijini na watu wanaoshukiwa kuwa madereva wa kawaida wa teksi. Emmanuel Igunza, BBC, Nairobi.